Mchepuko ulichomoa nywele za Ana. Mume wa Ana akashangaa kuona mke wake ana kipara kilichotokana na madawa anayotumia kwa ajili ya kutibu kansa. Jamaa akakumbuka maneno ambayo Ana alimwambia siku 3 zilizopita. Siku 3 zilizopita Ana alimwambia mume wake ana kansa. Mume wake alijua Ana anamtania ili aachane na mchepuko wake. Baada ya kuona kipara kichwani kwa Ana, mshikaji akajua kwamba Ana alikuwa hadanganyi. Jamaa aliishiwa pawa, alijisikia vibaya sana baada ya kumwona Ana katika hali ile. Akakumbuka jinsi alivyokuwa anamletea wanawake wapya kila usiku ili Ana akubali kusaini talaka. Akakumbuka alivyomdhalilisha mbele ya wanafunzi wenzake. Kumbuka alivyompiga kibao mbele ya mchepuko wake. Nafsi yake ilimsuta alipogundua Ana amebakiza siku chache za kuishi. Ana aliambiwa na madaktari ana wiki 2 tu za kuishi. Mwezi mmoja uliopita Ana alimletea mshikaji karatasi za talaka. Akamchukua wakaenda naye kwenye ofisi za msajili ndoa. Jamaa alivyoziona karatasi za talaka alifurahi sana kwa kuwa alikuwa ameshamchoka Ana, ampendi hata kidogo. Ana alimwambia mshikaji, sharti la mimi kusaini hiyo talaka inabidi wewe unifanyie mambo matano. Ukishanifanyia hayo mambo matano, nitapotea kwenye maisha yako milele na milele. Kwa kuwa mshikaji alikuwa anaisubiria talaka ya Ana kwa muda mrefu, akakubaliana na masharti bila hata kujua hayo masharti yenyewe yakoje. Jamaa akamwambia Ana, niambie sharti lako la kwanza ili tumalizane chap kwa haraka. Ana aliumia kuona mshikaji anaitamani talaka kwa hamu kiasi hicho. Ana alimwambia mshikaji, sharti langu la kwanza, naomba tuende wote kwenye mnada wa picha. Mshikaji akasema fresh. Ilipofika usiku, mshikaji aliongozana na Ana hadi kwenye mnada. Akashuka kwenye gari akamshika mkono. Ana akawa anajisemea, ameanza kunipenda nini? Mnada ulipoanza, picha ya kwanza kwenye mnada ilikuwa ni picha ambayo Ana aliichora. Ili kumkomoa Ana, mume wa Ana akanunua picha hiyo kwa gharama kubwa sana. Akasema ameinunua special kwa ajili ya mchepuko wake. Ana alimaindi sana alivyojua hilo. Watu wote kwenye mnada wakaanza minong'ono. Jamani, kwa nini anafanya hivi mke wake? Minong'ono ya watu ilimkera sana Ana, akaamua kuinuka ili anataka kuondoka, akakamata kono la kulia. Ana akaanza kulia, akamwambia mshikaji, mimi naumwa, naumwa sana. Jamaa alipomwona Ana katika hali ile, aliumia kimtindo. Ule mnada, hali ya Ana ikazidi kuwa mbaya. Akampigia mshikaji simu, akamwambia sharti lake la pili, anaomba mshikaji ampeleke kwenye jiji ambalo walifunga ndoa. Ana akamwambia mshikaji akiongozana naye atakufa bila kuwa na majuto ya aina yoyote. Jamaa aliongozana na Ana hadi airport. Alipofika airport, mchepuko wake ulimpigia simu. Akageuza akamwambia Ana, mimi siendi, narudi kwa mchepuko wangu. Ana aliingia Instagram akaona mchepuko umeposti ile picha ya gharama. Ana aliumia kichizi chizi. Ana aliamua kusafiri peke yake. Ana alishtuka sana alipomwona mume wake na mchepuko wake wamekuja pia kwenye ile jiji ambalo wamekuja yeye. Ana alipanga kuondoka kimya kimya, lakini mume wake akamuita, "We Ana, Ana!" Akapiga teke begi, akamwambia, "Kwa nini unataka kujifanya unioni? Ina maana unioni sio?" Mshikaji akamwambia Ana, sitaki kukuona unamsumbua mchepuko wangu. Ana akakusanya nguo zake akaingia kwenye chumba cha hoteli huku akiwa analia sana. Mchepuko ulimfuata Ana hadi kwenye chumba chake, ukaanza kumrushia maneno. We mwanamke, unanibia utamu wangu, sikupendi kama nini, natamani ufe. Uvumilivu ulimshinda Ana, akainuka, akamchapa makofi mawili ya ghafla. Jamaa alivyosikia mchepuko wake unapiga makelele akaingia haraka kwenye chumba, akapiga hatua mbili tatu, akamzaba na kofi la kulia. Mchepuko akakimbia nje huku analia. Jamaa akataka kufuata mchepuko, Ana akapayuka. Mama akaangalia chini kwa hasira. Sharti langu la tatu ni wewe kubaki na mimi hapa. Jamaa aliamua kubaki kweli, lakini alibaki akiwa amenuna kichizi. Akaanza kumfokea Ana. Ukinyanyua mkono wako kumpiga tena mchepuko wangu utakuua. Ana akamuuliza mshikaji, siku nikifa utahuzunika? Jamaa akajibu akiwa na furaha, ukifa nitasherekea kwa kupiga mafataki kwa siku 3 mfululizo. Akamwambia mshikaji, toka. Walipokutana sehemu ya starehe, Ana akajaribu kujichekesha chekesha, mshikaji akamlia buyu. Ili kumuumiza zaidi Ana, mshikaji akaupigia simu mchepuko wake uje hapa. Ana alichukizwa sana na kitendo cha mshikaji. Jamaa hajakamilisha sharti lake la tatu ambalo lilikuwa ni kuzunguka kwenye yale mabembeo kwa pamoja. Ana alilia sana, alilia kichizi. Ana alikimbizwa hospitali ambako alilazwa kwa siku kadhaa. Mume wake hakuja kumtembelea hata siku moja. Ana alipoamka, mwili wake ulikuwa umechoka sana. Alijiona kabisa akiwa kwenye dakika za mwisho za kuishi. Aliamua kula chakula cha mwisho na mume wake. Baada ya hapo, aliahidi kujiua kimya kimya. Alimpigia simu, akaomba ampikie, akasema baada ya chakula atasaini karatasi za talaka. Mume wake akamwambia mchepuko wake unaumwa, kwa hiyo hiyo itakuwa ngumu kwa sasa. Ana alijua yuko nje ya muda, muda wote anafariki. Akaamua kumtishia mshikaji, akasema usipokuja nitabaki kuwa waifu wako milele. Jamaa akamwambia Ana, nakuja, nakuja. Ana akajisikia huzuni na furaha kwa wakati mmoja. Alijua hiki ndio kitakuwa chakula chao cha mwisho. Jamaa alipika vyakula vyote anavyovipenda Ana. Huu ndo muda pekee ambao Ana alikuwa na furaha kuliko muda wowote ule kwenye ndoa yao. Wakati wamekaa wanataka kula, mchepuko kaingia. Ana akauona mchepuko akasirika, akapoteza hamu ya kula. Akainuka kwa hasira akataka kuondoka, mchepuko kalivuta wigi lake. Mume wake akamuuliza, nywele zako ziko wapi? Ana akaamua kumpa jamaa ukweli wote. Je, jamaa atafanya nini baada ya kugundua kuwa Ana ana kansa kweli?
Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mkasa huu wa kusisimua. Movie ndefu ndefu zipo hapo chini. Kuna movie hii inayomhusu jamaa ambaye alitembea na wadada watatu wa familia moja. Unataka kujua aliwezaje kutembea na wadada watatu wote? Story nzima iko hapo chini. Hapo chini pia kuna story inayomhusu dada ambaye alimuomba rafiki yake mwenye msambwanda amtege mume wake ili ajue kama mume wake ni mwaminifu au la. Unataka kujua nini kilimpata huyo dada? Story nzima iko hapo chini. Hapo chini pia kuna story ambayo inahusiana na baba mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua kama baba mchungaji alitoboa au la? Story nzima iko hapo chini. Asante sana kwa kuitazama FredFlix TZ. Naomba like, share, subscribe, comment. Ukipenda usicomment, usishare, usisubscribe, usilike. Simu ni ya kwako na bando ni la kwako, so sikupangii cha kufanya. Naomba utoe maoni yako hapo kwenye comment. Ni movie gani nyingine ungependa nitafsiri kwa Kiswahili? Pia niambie kipi kiongezwe, kipi kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha channel yetu. Asante sana. Hii ni FredFlix, hakuna mimi bila wewe. Tuendelee kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Na muombea huyu ambaye amekuashia hiyo wifi, ambaye amekupa password za hiyo wifi, aendelee kukupa hiyo password, asibadilishe password yake, ili uendelee kutazama mavitu mazuri, makali, matamu kama haya. Peace. Moko love y'all.